Watu husema utaona cha mtema kuni. Huu ni msemo maarufu sana, watu wameutumia sana. Kila mmoja ukisema naye akwambia we he, utaona cha mtema kuni. Sasa utaona cha mtema kuni, huyu mtema kuni aliona nini? Aliona kitu gani cha mtema kuni mpaka kila mmoja umwambia mtu utaona cha mtema kuni? Maana ya mtema kuni ni mchanjaji kuni, mtu ambaye kazi yake ni kuchanja kuni. Akachanja kuni magogo yale yaliyokauka mwituni au msituni, akachanja, akachukua kuni, akabandika begani, akenda akauza mjini au mitaani, popote pale, ili muradi mtema kuni ni mchanjaji kuni. Sasa mchanjaji kuni au mtema kuni alikuwa yeye kazi yake ni hiyo, kwenda mwituni au msituni kuangalia magogo yaliyokauka, ha? Akachanja, akachukua kuni, akaenda akauza mjini. Hii ndiyo kazi yake aliyokuwa akifanya daima na milele, au daima dumu. Sasa siku moja mtema kuni akaenda mwituni. Alipofika akaona gogo la zamani limeanguka, limeshakauka. Mtema kuni akachukua shoka yake, akiinua shoka kutaka kulichanja, gogo likasema, mtema kuni usinichanje, usinichanje mtema kuni. Ala, mtema kuni akasema, wewe wajua mimi kazi yangu kuchanja kuni, sasa nisipokuchanja ngenda kauza, wafikiri mimi nitakula nini? Gogo likamwambia mtema kuni, angalia hapo pembezoni mwangu utaona kijifimbo kidogo, chukua hicho kifimbo, chukua hicho kifimbo, nenda nacho kwako nyumbani, mimi usinichanje. Ukishafika nyumbani na hiki kijifimbo, wewe ingia chumbani mwako, funga madirisha, funga mlango, kiweke kifimbo, kiambie kifimbo cheza. Kifimbo hiki mtema kuni kitakupa kile unachohitaji. Ah, ni kweli gogo, fanya hivyo nikwambiavyo, lakini mimi leo usinichanje. Mtema kuni akaangalia hivi kweli, akaona kijifimbo, akakichukua kijifimbo, akaenda nacho mpaka nyumbani. Alipofika nyumbani, mtema kuni ana moto kweli kweli, akaingia chumbani. Mtema kuni akafunga mlango, akafunga madirisha. Mtema kuni akakiweka kifimbo, akakaa, akakiambia kifimbo cheza. Kifimbo kilipokuwa kitingishika, kilikuwa kimwaga pesa, noti, kina sijui rupia nini, shilingi, yani pesa pesa kabisa. Mtema kuni, lakini gogo limemwambia mtema kuni, na mambo haya ufanye peke yako, usimwambie mtu yoyote, hata mkeo nyumbani usimwambie. Unapotaka kukiambia kifimbo cheza, hakikisha uko peke yako kabisa. Basi mtema kuni, watu wakamwona mtema kuni aanza kubadilika, eh? Mtema kuni ameanza kujenga nyumba nzuri nzuri, mtema kuni amekuwa na pesa, anakula vizuri, mtema kuni amenawiri, mkewe amenawiri, ili mradi mtema kuni akabadilika, akawa si mtema kuni tena, ni tajiri. Watu wakaanza kusema jamani, mtema kuni mwizi nini siku hizi? Maanake hatumuoni kuuza kuni, hatumuoni kushughulika na jambo lolote. Mtema kuni amejenga nyumba za mawe, mtema kuni hapana, huyu mtema kuni huyu lazima awe ni mwizi. Sasa watu ikawa mwambia mkewe, wewe mmeo ni mwizi. Sasa mkewe ikawa yanamkera sana maneno yale, Kuambiwa mmewe ni mwizi. Na yeye akimuuliza mumewe, mume wangu mbona umebadilika, pesa hizi unatoa wapi? Mtema Kuni amwambia mkewe, wewe wacha tu, wacha tu mambo haya usiniulize. Lakini ndio hivyo mambo ya kina mama. Mama yule ikawa anakereka sana, watu wanamwambia mumeo ni mwizi, na maneno yale yanamkasirisha sana. Ikawa anambembeleza mumewe siku zote, niambie mume wangu, niambie mume. Mpaka siku hiyo Mtema Kuni akamwambia mkewe, basi ikiwa mke wangu unanilazimisha, wacha nitakwambia, lakini ngoje siku ya kukwambia nitakwambia. Basi wakakaa siku hiyo, mke anamtuma. Siku hiyo akamwambia mkewe, haya njoo mke wangu. Wakaenda mpaka chumbani, ingia chumbani. Wakaingia chumbani, akamwambia funga mlango, funga mlango, funga madirisha, funga madirisha. Mtema Kuni akamwambia tulia, kaa pale uangalie. Mtema Kuni akakaambia kifimbo, kifimbo cheza. Kifimbo kiliwatandika, kikawatandika, kikawatandika, kikawatandika. Kifimbo hicho kikatoroka kikaenda zake. Da, Mtema Kuni manake alikuwa ametandikwa na kifimbo mpaka amezirai. Alipoamka akitia fahamu, kifimbo hakipo na Mtema Kuni manake kwa alama zile za kutandikwa na kifimbo. Mtema Kuni ikawa ndio mwisho wa manufaa ya kifimbo cheza. Hii ndio maana ya utaona cha mtema kuni.